It's another beautiful weekend na tumaini uko fresh kabisa. Siku ya Alhamis, Zari the Boss Lady moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram alipata kuongea maneno mengi sana. Kwa mara ya kwanza Zari alifunguka kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, lakini pia alifunguka kuhusiana na maisha yake ya kawaida yeye pamoja na familia yake. Zari kitu ambacho hakipendi kabisa ni kuhusiana na watu kumtukana Zari, lakini pia ukiachana na Zari kuna baadhi ya watu wanavuka mipaka mpaka kuwatukana watoto wa Zari the Boss Lady. Hiyo ni issue ambayo Zari the Boss Lady anaichukia sana na inaonekana kabisa inampa hasira. Sasa siku ya juzi Zari alishindwa kuvumilia, lakini kuna neno ambalo Zari kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba ulimi ulimteleza kidogo. Zari alitamka neno linalosema vitoto vyenu, na hicho ni kitu ambacho kimefanywa Tanzania wengi waweze kuwa na hasira zaidi baada ya Zari the Boss Lady kutamka neno kama hilo. Watu wengi wanahisi kwamba Zari amejumuisha watoto wote wa Tanzania. Basi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wamejivua utimu Zari ambao walikuwa nao, na of course katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanampenda sana Zari the Boss Lady, na walisema kwamba ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye ana busara. Lakini baada ya Insta Live ya juzi, Zari the Boss Lady anaonekana anapoteza mashabiki taratibu taratibu baada ya yale maneno ambayo Zari alipata kuongea siku ya juzi. Mpaka sasa hivi wanasema kwamba mtu ambaye amedate na Diamond Platnumz na ana heshima kubwa sana lakini pia ana nidhamu ni Tanasha Donna. Hayo ndio mambo ambayo watu wanasema kwamba afadhali Tanasha Donna kuliko Zari the Boss Lady. Sasa kuna stori kubwa kabisa ambayo imetokea baada ya yale maneno yote kusambaa kupitia Instagram. Leo tunapata stori kubwa kabisa ya Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Zari sasa hivi alikuwa ni mtu ambaye anakuja kwa ukaribu sana na familia ya Diamond Platnumz. Kuna video mbalimbali ambazo familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikiziposti za watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kupitia Instagram zao. Kwa mfano, last week Diamond Platnumz aliposti zaidi ya video mbili. Kuna video ya kwanza ilimuonesha Tiffah akiwa anacheza na Zari the Boss Lady, na kwa mara ya kwanza hiyo Diamond Platnumz amemposti Zari kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2020 kwa kupitia video. Na hapo hapo pia ikaonekana kwamba Diamond Platnumz amemtumia Zari mzigo aweze kumpatia Nillan. Hiyo issue ilifurahisha sana Watanzania mbalimbali na kuhisi kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi wanarudiana, na kiukweli kabisa watu walifurahia kwa sababu Diamond na Zari walisema kwamba ni couple ambayo ni nzuri na ilibidi warudiane. Lakini baada ya ile video ya Zari the Boss Lady ilitibua tena mashabiki na kusema kwamba ni afadhali Diamond Platnumz aweze kurudiana na Tanasha Donna, sio na Zari the Boss Lady. Sasa ni kitendo gani ambacho familia ya Diamond Platnumz imekionesha au imekifanya kwa Zari the Boss Lady baada ya hii video kusambaa sana kupitia Instagram, Zari the Boss Lady akitamka neno vitoto vyenu, huku Diamond Platnumz pia ana watoto wawili Tanzania. Ana mtoto ambaye amezaa na T Donna, lakini pia ana mtoto na Hamisa Mobetto. Hao watoto ni wa Tanzania vizuri kabisa. Sasa Zari alivyosema vitoto vyenu, kwa namna moja au nyingine watu wanahisi kwamba ametukana watoto wote Tanzania, lakini kwa maana halisi kabisa ya Zari the Boss Lady alichomaanisha kwamba ni watoto wa wale ambao wanamchokonoa Zari kila kukicha kupitia akaunti zao za Instagram. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Ukitaka kujua ni nini haswa familia ya Diamond Platnumz imekifanya, imekionyesha kwa Zari the Boss Lady, ni muhimu zaidi kukaa karibu na hii channel, lakini pia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno na pembeni pale kuna alama kengele, utaminya ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku. Sasa baada tu ya ile Insta Live ya Zari the Boss Lady ambayo alitupia siku ya juzi, kuna baadhi ya watu ambao wamekerwa sana na hiyo tabia ya Zari the Boss Lady kuita watoto wa Tanzania vitoto. Kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya mashabiki ambao wameanza kumripoti Zari the Boss Lady kwa RC Makonda, lakini pia si kwa RC Makonda tu, Wameanza kuripoti kwenye vyombo mbalimbali vikubwa kabisa vya serikali kwamba Zari amedharau Watanzania. Hiyo kiukweli kabisa ni hatua kubwa kabisa ambayo Watanzania wameona wasikae kimya na waanze kumshitaki Zari kwenye vyombo mbalimbali vya dola nchini Tanzania. Kiukweli kabisa inaonekana watu hawajapendezwa na tabia ya Zari the Boss Lady. Lakini kuna interview ambayo jana Karima Story ambaye amepata kufanyiwa siku ya jana. Of course Zari na Karima Story hawajawahi kupatana, kuna maneno mbalimbali huwa wanarushiana kila siku, lakini Karima Story anasema alikuwa na zaidi ya mwaka mmoja hajamwongelea lolote baya Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi Zari ameanza kumwongelea Karima Story, na leo asubuhi Zari ameposti picha ya Karima Story akiponda sura ya Karima Story. Asilimia kubwa ya mashabiki wanahisi kwamba Zari sasa hivi anashusha hadhi yake ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza, kwa sababu kubishana na Karima Story mwenye followers zaidi ya milioni 1 tu kwenye Instagram, lakini Zari ni mtu mkubwa Afrika, anafahamika na watu wengi na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia Zari wanaona kile kitu ambacho anakiposti. Sasa Zari kubishana na Karima Story kwa namna moja au nyingine, watu wanasema kwamba anajishushia heshima yake. Sasa ni nini hasa ambacho familia ya Diamond Platnumz imekifanya? Jumapili iliyopita msanii Diamond Platnumz alimposti Tiffah, lakini sauti ya Zari ilikuwa inasikika. Basi kwa namna moja au nyingine Watanzania tukazidi kufurahi kwamba Zari na Diamond Platnumz sasa hivi wako fresh kabisa. Lakini tangu Zari aweze kutuma ile video siku ya juzi, familia ya Diamond Platnumz inaona kabisa sasa hivi inaonekana kabisa inaanza kupunguza tena ule ukaribu kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ya yale maneno ambayo Zari alipata kuongea siku ya juzi. Lakini pia Zari ameonekana tena ana uswahili sana kwa namna moja au nyingine, wanasema kwamba hatowezana tena na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo basi baada ya ile video, familia ya Diamond Platnumz haijaposti lolote tena kama kawaida yake kuhusiana na Zari. Sasa hivi familia ya Diamond Platnumz haijaposti kitu chochote tena kinachohusiana na Zari kupitia ukurasa wa Instagram. Of course ukiingia hata kwa mama Diamond Platnumz hajaposti chochote. Diamond Platnumz pia hajaposti lolote linalohusiana na Zari the Boss Lady. Namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz haijapendezwa na tabia ya Zari ambayo ameanza sasa hivi anajiexpose sana mtandaoni, lakini pia kwa namna moja au nyingine inaonekana kwamba anajishushia hadhi kwa mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia Zari the Boss Lady. Mpaka sasa hivi Zari ni mtu mkubwa sana. Zari ni balozi wa makampuni mbalimbali makubwa. Hivyo basi akiendeleza hivi anaweza kukosa madili makubwa kabisa ambayo Zari alikuwa nayo mpaka sasa hivi. Zari alikuwa na madili makubwa kabisa, lakini akiendeleza na hii tabia watu wanahisi kwamba Zari anaweza kupoteza kila kitu. Hicho ndio kitendo ambacho familia Diamond Platnumz imekifanya. Haijaongea lolote kuhusiana na Zari, lakini pia imepunguza ule ukaribu wa Zari the Boss Lady ambao ulikuwepo wiki kama mbili ambazo zimepita mpaka sasa. Hapo chini kuna nafasi yako wewe uandike komenti yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady kufanya vitendo kama hivyo, unahisi ni sahihi au anazingua? Mtangazaji wako ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru sana uliyepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.